Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqa'im bihaqqi. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba rehma na amani zimwendee zimfikie mtume wetu Bwana Muhammad bin Abdullahi sallallahu alayhi wasallam, na vile vile tuombeni Allah subhanahu wa ta'ala waliotangulia barzakh, Allah awaweke mahali pema na Allah awasamehe madhambi yao, wawe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kuna wagonjwa wako vitandani, majumbani, wako mahospitali, tuombeni Allah subhanahu wa ta'ala wote awape afya. Na vile vile kuna walioghafilika na mambo ya Mwenyezi Mungu wakabeba na starehe za dunia, wakabeba na matamanio ya nafsi zao, tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala arejeshe fahamu. Na vile vile kuna waliosafiri kwa ajili ya kutafuta riziki za halali, basi tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala awapeleke safari ya salama, dhihaban wa iyaban, waje wakutane na familia zao kwa amani, na vile vile waliowatarajia Allah subhanahu wa ta'ala awape makusudio yao. Ama baad, nikiregesha tena shukrani kwa Allah kwa kuniwezesha kufika mahali hapa kuja kuzungumza na Waislamu. Kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala ajalie nitakayoongea yanifae mimi ninayezungumza na kila ambaye kwamba ananisikia, na sote kwa jumla tuwe ni wenye kusimama kuyatendea haki kwa mujibu wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kuzungumza ni mengi, lakini wakati ni mdogo sana, na tutajaribu kwa kiasi pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuafikia, ili yawe kama ni moja ni mawili, basi yafike wale ambao kwamba ni walengwa. Maudhui ya leo kichwa ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayotokana na Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala idha istahalat ummati khamsan fa'alayhim bid-dima. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Atuambia ya kwamba umati wangu wakienda kuyafanya mambo matano yakawa ni mambo yenye kufaa kutumika katika mujtama, wakayahalalisha, hawakuyajali ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akayakemea, fa alaihim bidimar. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba utawapata wao uhalifu, uhalifu wa njia zote zile, kwa kila njia ambayo kwamba yajulikana ni uhalifu, basi kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lazima utufikie. Asema idha dhahara talaun wa shurubi al-khumur wa lubus al-harir. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema zinapokwenda kuenea kulani, sisi tutachukulia ni vitu vya rahisi, tunachukulia ni vitu vya kawaida tu, tukawa tumekithirisha kulaniana. Jambo dogo nimekulani, jambo hata si la haki, lakini umemlani mwenzako, iwe ni haki ya amekosea ama ni haki hajakosea, maadamu umeona kwako hujatendewa sawa kivyako wewe, basi unalani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zikienea laana zile za kulaniana na kufanya mambo ambayo kwamba yanasababisha Allah subhanahu wa ta'ala atulani, basi ufisadi, uharibifu utakwenda kutupata. Na yako mengi, tutajaribu kuagusia moja mawili ili sote tupate kufahamu. Washurubul khumur, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na kunywa sampuli sampuli za ulevi. Kuna mawiski, kuna Guinness, kuna mnazi, kuna Tusker, hizo zote ni balaa na mengineo ambayo kwamba hatuwajui majina. Zinapoenea basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea uharibifu. Waktafa rajulun birajuli, na kutoshelezana mume kwa mume, wanisa bin nisa, kutoshelezana, kwa sababu haya ni mambo Allah subhanahu wa ta'ala kayaweka, yana mipangilio yake. Mwanamme asijitosheleze kwa mwanamme mwenzake, ni mwanamme ajitosheleze kwa mwanamke. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaumba positive na negative, ili zikipatana kila moja anakwenda kumaliza hamu yake, lakini itakapokwenda kuwa kutoshelezana kwa mwanamme kwa mwanamme mwenzake, basi maafa na uharibifu utakwenda kutupata. Na vile vile nao wanawake, mwanamke kwa mwanamke, ni maana ya kwamba mwanaume aoe mwanamume mwenzake na mwanamke naye aoe mwanamke mwenzake. Kushasikiana nani? Hata mahayawani ambao hawana akili hawafanyi vitu kama hivi. Lakini ndugu zangu Waislamu, tuangalieni katika ulimwengu wa leo, ni mambo yako ama ni mambo hakuna ama tuyabuni. Unapata Kuna wanaume hasatan wajulikana, wajijua, wafahamika ya kwamba yeye kashajitoa katika jinsia ya kiume katika jinsia ya kike. Na vile vile kuna wanawake hasatan wanajijua, wanafahamu, wajulikana ya kwamba mimi nimeoa mwanamke mwenzangu. Sasa vinavyokwenda kupatikana vitu kama hivyo, uharibifu ni lazima tuwe nao sisi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika Suratul Baqara, akitufahamisha, akitujulisha ya kwamba wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Baqara ya kwamba tuogope siku ambayo kwamba tutakwenda kurudi katika mahadhara ya Allah, katika kisimamo cha Allah, katika akhira, tutakwenda kurudi akhira. Thumma tuwafa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila mmoja alipwe kile ambacho kwamba kakitekeleza, kakichuma hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, hii inatuelewesha, inatufahamisha ya kwamba fanya, ifanye utakavyofanya, lakini ujue kuna ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile utakavyofanya katika dunia ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokwenda kulipa akhira. Utakapokuwa wewe ni mwanaume ukaenda ukaoa mwanaume mwenzako, yaumul qiyama hisabu iko. Itakapokwenda wewe ni mwanamke umekwenda kuolewa na mwanamke mwenzako, ama umekwenda kuolewa na mwanamume mwenzako, wa Allah subhanahu wa ta'ala hisabu ya kungojea. Itakapokwenda kuwa unwaji wa vilevi aina tofauti tofauti vyapatikana, uelewe ya kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala hisabu, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukulipa. Leo sisi masala kama haya tunakwenda kuyadharau, na lau hatuyadharau basi sote tungekuwa katika mstari wa sawa. Lakini maadamu sote tumekuwa hamnazo, hatutaki kusema kwa sababu utachukua lawama ya kwamba wewe ni mbaya. Ndugu zangu Waislamu, angalieni uharibifu ulivyoenea katika mitaa. Tuangalie uharibifu ulivyoenea katika majumba. Tuangalie uharibifu unavyozidi kupanuka, hata kwa watu wazima mpaka kwa watoto wadogo. Analolisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haliendi kinyume. Alilolitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam haliwezi kukosa njia, ni lazima likamilike vile alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni uharibifu ambao kwamba wapatikana ndani ya majumba yetu, bima kasabat aidina, kwa yale ambayo kwamba yanakwenda kutekeleza mikono yetu, miguu yetu, kusema kwetu, mwili mzima. Allah subhanahu wa ta'ala akimaliza aya asema, kisha thumma yuwafa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun.
Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kila mmoja, awe mke, awe mume, awe mdogo, awe mkubwa, kashafikia umri wa bali, wale wadogo wadogo hawana hisabu mbele ya Allah. Mbele ya Allah hisabu ni za wakubwa, kila ambaye kwamba ni bali kuendelea mbele. Thumma yuwafa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya kwamba kila mmoja atakwenda kulipwa na Allah yale aliyoyatenda, kisha bila kudhulumiwa. Allah hadhulumu, Allah kajiharamishia dhulma yeye mwenyewe, kisha katuharamishia na sisi. Sasa vile utakavyokwenda yakuta ndivyo vile ulivyoyafanya. Ukienda ukiyakuta ni mazuri, walillahi alhamdu, na ukienda ukiyakuta sio, fala talumanna illa nafsak, usilaumu mtu, jilaumu nafsi yako, kwa sababu Qur'ani iko imeelezwa mpaka kwa lugha zote. Qur'ani wacha yale maandishi ya Kiarabu, lakini translation yake, tafsiri zake, maana zake, kila lugha iko. Ni sisi wenyewe tu hatutaki kusoma, hatutaki kufuatilizia aya baada ya aya. Ndio maana tumekaa hivi ndugu zangu Waislamu. Lakini lau tungekuwa tutabikisha Qur'ani aya baada ya aya, bila shaka tutageuka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kuletwa, kaletwa kutuongoza sisi tutoke katika giza tuingie katika nuru, tutoke katika upotevu tuingie katika hidaya, tutoke katika dhalala tuingie katika hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Bwana Mtume ndivyo alivyofanya. Lao Mtume asingefanya hivyo, tusingekuwa ni Waislamu wala tusingepata Qur'an. Walillahi alhamdu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake imekamilika, kawafundisha maswahaba na maswahaba nao wakasimama wakafundisha waliokuweko watakaokuja baada yao, waliokuweko watoto wao na watoto wao nao wakafundisha watoto wao mpaka ikatufikia na sisi, walillahi alhamdu. Ndio na sisi tukasema ni Waislamu, walillahi alhamdu. Lakini Uislamu tu wa majina na Uislamu wa kofia na Uislamu wa vazi, ndugu zangu Waislamu, si Uislamu. Uislamu ni wa vitendo na kuyaepuka yale machafu ambayo kwamba yatatuletea madhara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akasema wattaqu yawman, tuogope siku ambayo kwamba tutakwenda kurejeshwa kwa Allah. Leo ndugu zangu Waislamu, hatuogopi sisi. Kufa imekuwa namna hii. Leo mtu amjua ni mzima, kesho ameenda. Si lazima kuugua, si lazima afae awe ameugua. Anayekufa ni kadari ya Allah, ishafikia muda wake, ukiwa mzima, ukiwa mgonjwa, umegongwa, atakavyo Allah, vile alivyokuandikia Allah. Zile siku 120 ukiwa ndani ya tumbo la mamako itakwenda vile vile, wala hazifutiki, kwa sababu mwanadamu kabla hajazaliwa akishafikia siku ya 140 anaandikiwa ajali yake ndani ya tumbo la mamake akiwa bado yuko tumboni kwa mamake. Baada akashavuziwa nini ile roho, akianza kupumua ndio anaandikiwa yale mambo manne. Moja kati ya manne hayo ni uandikiwe ajali yako, utagongwa na gari, utakufa baharini, utakufa wapi, utaanguka kwenye mwembe, utapigwa na stima. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ajuaye. Sasa yote afae ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha basi Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa na usiri asema haijui nafsi kitakachofanyika kesho. Kesho hatujui kitafanyika nini sote hapa, lakini Allah yajua. Wala nafsi yako hujui itakufia wapi, hujui utakwenda angukia wapi kufa kwako, hujui. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa ndugu zangu Waislamu, ikiwa hali ni hii, sisi tusiogope, kwa sababu hatujui ni wakati gani utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ukienda umeolewa na mwanamume mwenzako, umekwenda kwa Allah, umeoa mwanamume mwenzako, maana kifo hakiaji.
Utakwenda kusema nini mbele ya Allah? Umekufa nyote wawili mko katika mambo ya haramu mnayotenda, ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta laana baada ya madhambi. Dhambi ziko na laana ziko, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba wanaume waoane, mwanaume kwa mwanaume, na wanawake waoane, wanawake kwa wanawake. La, hakuna vitu kama hivyo. Hata mahayawani hawajafanya. Itakuwa sisi ambao kwamba tuna akili. Sasa je, mkifa katika hali hiyo, kwa sababu mauti yanakuja wakati wote, bora ule muda ufike tu basi. Ndio Mwenyezi Mungu akasema hayaongezi dakika wala hayapunguzi, ni muhakam, muda maalum, ukishafika basi. Je, ukifa katika hali hiyo utakwenda wapi ndugu zangu Waislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala kuthabitisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba umati wangu wakihalalisha mambo matano watapatwa na maafa. Afa la kwanza lililotupata sisi ni ufisadi, afa kubwa sana ambalo kwamba umati Muhammad wako nalo kwa wakati huu, hasa wa Kenya, ufisadi. Huwezi kufanya kitu, huwezi kufanyiwa kitu mpaka TKK. Si kwa serikali, si kwa dini, si kwa mila, yani sehemu zote kumeenea ufisadi, ufisadi wa kila aina. Hata huu nao kuona wanawake na wanawake na wanaume ni ufisadi pia. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ya kwamba dhahara alfasada fil barri wal bahri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba umedhihiri ufisadi nchi kavu na baharini. Ndugu zangu Waislamu, mimi sijaenda baharini wala mimi si mvuvi, mimi niko huku, lakini wale wanaojua hapo bahari hakuna huko ufisadi, huko baharini hakuna. Je, huku nchi kavu ufisadi hakuna? Maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ni mambo yako, dhahara alfasada, umedhihiri ufisadi wa kila aina ambayo kwamba watusababishia sisi maafa, watusababishia sisi uharibifu. Hata hizi shida tunazozipata bima kasabati aidina, ni kwa yale mambo ambayo kwamba tunakwenda kuyafanya kwa nafsi zetu, kwa mikono yetu, kisha kwa kutaka kwetu. Utakubali vipi mwanaume akuoe wewe uolewe na mwanaume mwenzio? Ama utakubali vipi? Ni akili ya aina gani inayomzunguka mtu mpaka akaona mimi kuoa nini wewe mume mwenzangu? Ama ni akili mbovu iliyoje inayozunguka kwa mwanadamu mpaka inafikia hadi ya kuwa mimi sasa hapa nilipofika niolewe na mwanamke mwenzangu ama nioe mwanamke mwenzangu. Ndugu zangu Waislamu, ni akili zilioje hizi? Ni fikra kutoka wapi? Ndio ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea wazi, dhahara alfasada, umeenea, umedhihiri. Hakuna ambaye kwamba haya hayajui, sote twayajua, kusema tu tuogopa lawama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha katika maneno yake akisema ya kwamba man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbi. Ndugu zangu Waislamu, si haya tu, yako maafa ambayo kwamba tuatekeleza sisi na mikono yetu. Ala sabili mithali, hii ni njia ya maji. Hii maji hayaachi mkondo wake siku zote. Tupigana mfano, yani vile tunavyofanya ufisadi ukaleta maafa. Mtume hawezi kusema urongo. Hii ni njia ya maji, kila siku maji yapitana hapa, ukiyazuia maji yatakwenda wapi? Waislamu ni sisi na kuambiana ni sisi. Hii ni njia ya maji. Wewe umeona njia ya maji umejenga pale mbele, hukujua wakati wa ukame, hukujua kuwa hapa Maji yatakuja pita kwa hapa. Umejenga ukaweka mlima ukazuia njia ya maji, haya maji uliyozuia na ndio njia yake, yataelekea wapi? Je, yatazama kwenye ardhi ama yatakaa yalete maradhi? Kwa sababu yale maji yakikaa kwa muda mrefu yanasababisha maradhi. Yale maradhi yaliyokuja ni wewe ndio umeyasababisha, ama kwa ni njia ya ufisadi. Ndugu zangu Waislamu, wajua kabisa hii ni njia ya maji, umeblock maji yakae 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 mpaka aanze kutoa harufu, watoto wadogo waoge, washikwe na maradhi, wewe kimya, waswali kila siku hapa. Jamani, hatufikiri, hatuzingatii. Huo pia ni njia moja ya ufisadi. Njia nyingine inayoleta ufisadi ni sharti tuambiane ukweli. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyoletewa Uislamu. Uislamu huu tulionao ambao hatutaki kufuata umeletewa Mtume, na Mtume hakuwa na khiana, ameufundisha vilivyo mpaka akawaambia maswahaba zake, jamani, nawauliza hapa nilipofika, je, sijabalighisha alioletea Allah subhanahu wa ta'ala? Katika hija yake ya mwisho Mtume amesimamisha katika Arafa, amesimama katika wango wa Arafa, akawauliza ashabi zake watu 100,000 na je, jamani, aliyoleta Allah siku yafikisha? Wote wakakubali, ya Rasulullah, umeyafikisha, umeyabalighisha. Ni maana umeyabalighisha ni kila mmoja ameyapata vile inavyotakikana. Njia moja ya ufisadi, ndugu zangu Waislamu, ambayo kwamba iko ndani ya majumba na kutoka ni ngumu sana, ila man rahimahullah, ila yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamrehemu. Katika jinsia ya katika suna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanadamu wanakuja wawili wawili, anakuja mke, anakuja mume, anakuja mke, anakuja mume. Haifai na ni haramu waliozaliwa pamoja kwa baba na mama ama kwa baba mama tofauti kuoana, ikiwa baba yao ni mmoja. Yani amezaliwa pale pale, ameona dadake ni mzuri, amemoa, wanaishi. Hiyo haramun mutlaq. Hakuna kipengele kingine ambacho kitaleta wala sababu ambazo kwamba utakwenda tafuta tafuta sababu mpaka uwe dadako, hakuna katika sheria. Sasa ni huyu mume aangalie katika familia nyingine aoe, atoe kule alete hapa, na huyu dadako naye atakuja mume kutoka familia nyingine ambazo kwamba sheria za kubali kuoana, waoane kisheria. Ndugu zangu Waislamu, ufisadi unakuja hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuwekea kima maalumu cha mahari, kima maalumu cha mahari, lakini hakupeana ruhusa kila mmoja mahari yake apeleke juu sana. Ndio akasema ile ndoa ambayo kwamba ina mahari takhfifu ndio yenye baraka. Ile mahari, ile nikah, ile ndoa ambayo kwamba ina mahari ya chini ndio nini? Ndio iko na baraka. Je, ile ambayo kwamba ina mahari ya juu, kinyume chake, wanakaa mwezi mmoja, baada ya Ramadhani hao washati mwana. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo yako. Ala sabili mithali, katika miaka ya nyuma 2000 huko kuna watu wametoka sehemu za Arabuni wamekwenda katika kijiji katika hapa Coast, wakaenda wakadhamini, wasema ambaye hana mke tunamuoza, tunampa mahari, tunampa kila kitu, fanicha kila kitu anapea furi bure. Izikawa sasa watu, mimi nataka kuolewa, mimi nataka kuoa, wanalistiwa pale, alafu mahari yako mimi ni furniture na 50,000.
furniture na 50,000 za kuanzia maisha. Ndugu zanguni, baada ya mwezi peke yake, mwezi mmoja tu, hizo zote hawakugharamikia wao, wamefanya ni msaada, wamesaidiwa, wamefadhiliwa, wakawezeshwa watu. Waliooa hawakuwa na dhamira za kuoa, muhimu wao walikuwa wataka zile pesa. Walioolewa hawakuwa na dhamira za kuolewa, walikuwa hamu zao ni fanicha, na akapata fanicha na wala akapata pesa, walilahi alhamd. Kila mmoja ameshika njia ameenda zake. Sasa haya mahari ambayo kwamba ndugu zangu Waislamu sisi tuna list katika karatasi, kama ni karatasi mbili, ni karatasi tatu, yani takriban ile listi ikisomwa na zile gharama zote ni 500,000 na tuwatoa wapi ile listi ya gharama za mahari? Mtu akija kuposa mnampa karatasi la mahari, ufisadi wote huo. Mnampa karatasi size hii, fliscap 3 4 za mahari, vitu vyote atafute alete, yani akichanganya ni pick up nzima ndio awaletee, ndio muozeshe mtoto wetu. Ndugu zangu Waislamu, haya mambo tumeyatoa wapi kama sio ufisadi? Hili la kuoana peke yake, ndugu zangu Waislamu, si tatizo kwa mwanamke kwa mume, ni tatizo, lakini kuna ufisadi nyingi ambazo kwamba zinaenea katika mitaa, mambo ambayo kwamba bima kasabat aidina, twafanya wenyewe. Haya na hili, ndugu zangu Waislamu, tasema ni laana imetoka kwa Allah ama ni jambo tumelibuni wenyewe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia kwa sababu naona time zinaenda haraka haraka, namaliza maliza na katiza katiza ili twende kwa time. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba watakuja umati wangu, watakuja, sio wale waliokuwa nao, kuna wengine watakuja baada yake Mtume, na kuna wengine watakuja baada ya maswahaba, na kuna wengine watakuja baada ya wanavyuoni. Ndugu zangu Waislamu, ndio kina sisi. Sisi tumekuja tabi tabina huko mwisho karibu na kiyama. Hii timu ikija, watakuwa wanafanya mambo ya haramu, wanafanya mambo ya haramu. Pige mfano kama unywaji wa pombe ama ulevi. Kwanza akasema kullu muskir haramu, kila kinacholevya, kila kinachogeuza akili ya mtu haramu. Hata ukila sana mpaka akili yako ikaduru, haramu. Hata ukala sana mpaka afya ikazoroteka kwa sababu ya kula chakula ulichokitolea jasho, pia ni haramu, haifai. Wacha kulewa peke yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umati zangu watakuwa wakinywa vitu vya haramu kisha wakigeuza majina. Tufanya kitu cha haramu kisha hatutumii ile jina lake la kawaida, tunaitisha kwa jina lingine ili watu wasipate kufahamu, ili mtu akijua akisikia asijue hicho kinachokusudia ni kitu fulani. Mfano, tukisema mnazi, mnazi ni mti, si ndio hivyo ndugu zangu? Mnazi ni mti watoa manufaa mazuri sana kwa mwanadamu, lakini saa hizi ukisema mnazi, ni wangapi wanaokuwa na fikra ya kwamba ni ule mti wa mnazi? Mnazi ni wangapi wanaojua ya kwamba wakusudiwa ule mti wa mnazi? Wengi katika sisi tunajua mnazi ni tembo. Fili hali ndugu zangu Waislamu, ni mti mzuri, mti wenye baraka. Ukipata mahali penye kunawiri, basi walilahi alhamdu, sisi ni kula nazi na kula madafu. Lakini ndugu zangu Waislamu, sisi sijui imekuja fikra kutoka wapi, sijui huwa aleta hii shida ni nani, ameletuletea balaa ambazo kwamba zasababisha watu mpaka kuanguka kwenye minazi, kwa sababu atapanda kule juu atasema ngoja nionje kidogo, kumbe ni dudu ambalo kwamba limekaa Time zake zikaisha, likaharibika, likaoza, anatumia. Akitumia, ndugu zangu Waislamu, dakika ni 5, unamwona analenga kama nazi chini, huyo fi amanillah. Ndugu zangu Waislamu, ni mambo tumeabuni wenyewe ama tumeletewa na Allah. Sasa tunapokwenda kufanya maafa maafa kama haya, yarudi pale pale kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni lazima tupate shida, tabu, balaa, maonjo kila aina Allah subhanahu wa ta'ala atuletee, kwa sababu tumekwenda kinyume na mafundisho ya Uislamu na mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya dini na kila kitu. Sisi tuko kando, Uislamu uko kando, kila mahali. Kwenye swala shida, ndugu zangu Waislamu, kama nasema urongo, tuangalianeni katika kuswali hapa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha kwamba tukisimama katika kuswali, hizi visukusuku vishikane na mtu asipanue miguu kiasi ambacho kwamba hataweza kwenda kusujudu kule. Lakini ndugu zangu Waislamu, utatukuta kila mmoja atapasua miguu, kisha wakati wa kusujudu anaregesha hapa, hapa kunabakia nafasi na hapa kunabakia nafasi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tuzibe zile mianya ili shetani asipite. Ndivyo tunavyofanya ama ndivyo ambavyo kwamba ama tunasingiziwa? Ndugu zangu Waislamu, tuko na shida, lazima tuzingatie mbele, ni lazima tufahamu tuendako. Yote hayo tunayofanya kuna ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima tuwe katika mstari wa sawa ili Allah subhanahu wa ta'ala atulipe mazuri. Lakini tukiwa na hali hii, ndugu zangu Waislamu, tutakwenda kwa Allah kuna shida, tutakwenda kupata mambo ambayo kwamba hatukuyatarajia. Sisi tunajisugua hapa kwenye busati, kwenye mazulia tunajisugua hapa, tukidhania kuwa ibada zetu za kubaliwa, kumbe ibada zapigwa na chini, tupigwa nazo za uso. Sisi sintofahamu, hata hatufahamu kitu. Ndugu zangu Waislamu, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin, wa assalamu alaykum wa rahmatullahi.